Naam bwana, mambo ni mazito kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba DIAMOND bwana, ilikuwa ni siku ya mtoto wake ambaye amezaa na HAMISA MOBETO yule ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana, ilikuwa ni siku ya mtoto wake yule, birthday yake yani. Lakini DIAMOND bwana, watu wamemuibukia kweli kweli, wamemwashia moto huko mitandaoni, sio kawaida. Kila mtu ameibua la kwake kuhusiana na kile ambacho kina trend. Bwana, katika birthday ya mtoto wa HAMISA MOBETO ni kwamba DIAMOND Platnumz amekula buyu, amechuna, hajaposti hata kuposti, amebounce, yuko South Africa katika party ya Tiffah. Jambo hili bwana limeibua mijadala mingi, watu wanajisikia huzuni kwamba how come mwana hamjali kabisa huyu mtoto wakati inasemekana kwamba ni wa kwake. Sasa inakuwaje bwana, mtoto yupo huku yeye yupo kule? Yaani kana kwamba vile labda hana mpango naye, hajihusishi kwa chochote. Bila shaka mtoto anajisikia mnyonge kweli kweli, lakini kama kawaida HAMISA bwana ameposti picha akiwa yuko na mwanaye anasherehekea kufikisha miaka 9. Bwana, maisha yanaendelea, lakini kuna picha vile vile huko mitandaoni za AI zikiwa zimemweka pale DIAMOND akiwa na yeye pia yuko nao anasherehekea, lakini in real ni kwamba DIAMOND yuko South Africa. Kwa hiyo hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni kuona kwamba DIAMOND inakuwaje anakwepa majukumu, lakini kwa habari za ndani kabisa zile za chini chini inasemekana kwamba bwana sababu ya DIAMOND kutokuwa na ukaribu na huyu kijana ni kwamba inadaiwa kwamba huyu si mwanae. Yani kwa vitu ambavyo vinavyosemekana ni kwamba watu wanadai kwamba huyu bwana sio mtoto wa DIAMOND, na DIAMOND amehisi hivyo au ameisha confirm na familia ndo maana pia haijishughulishi kivyovyote na mtoto huyu, na ndo maana hata hatumuonagi nyumbani kwa Mama Dangote au kumuona huyu mtoto akiwa yuko na Mama Dangote karibu, yani bibi yake, hata kupiga picha hatujawahi kuona. Kwa hivyo basi hii ni mijadala ambayo kiukweli inagusa mioyo ya watu wengi. Watu wanajiuliza kwamba HAMISA si aseme tu ukweli, lakini HAMISA mwenyewe akihojiwaga huwaga anasema kwamba huyu mtoto ni wa DIAMOND na DNA walipima. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi kweli kweli. DIAMOND Platnumz anazidi kumeke headline huko mitandaoni, kama unavyoelewa kwamba DIAMOND bwana hakunaga jambo dogo ukizungumzia familia au watu wanaomzunguka DIAMOND Platnumz. Hususan hivi karibuni kama unavyoelewa kwamba DIAMOND Platnumz bwana amepata mtoto wa kike. Bwana huyu ni mtoto wake mwingine tena wa kike ambaye huyu bwana amejifungua mwanadada Zuchu. Kama unavyojua kwamba Zuchu alikuwa ameficha ujauzito wake kwa muda mrefu, lakini finally ameamua aweke vitu bayana na kila kitu sasa hivi kimeeleweka kwamba Zuchu ni mjamzito na tayari ameshajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz mwenyewe aliweka bayana kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye vilimfurahisha ni kitendo cha kugundua kwamba Zuchu amejifungua mtoto wa kike, kwani DIAMOND anapenda sana kuwa na mtoto wa kike karibu. Najua kwamba watoto wa kike wanapendwa sana na baba zao, kwa hiyo DIAMOND anapenda sana watoto wake wa kike, na hili swala tumeliona hata kwa Tiffah. Ukizungumzia watoto ambao DIAMOND anawapenda kweli kweli, basi Tiffah ni namba moja, na sio kwa sababu eti ni first born, hapana. Tunajua kwamba last born huwaga ndo anapendwa zaidi, lakini Tiffah anapendwa kutokana na kwamba ndo alikuwa mtoto pekee wa kike wa DIAMOND Platnumz. Kwani DIAMOND Platnumz bwana ana watoto takriban watatu wa kiume na mmoja wa kike ambao ndo Tiffah. Sasa basi, changamoto ambayo DIAMOND alikuwa anaipitia aliamua kufunguka mbele za watu siku ambayo Zuchu anafanya baby shower pale jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, nyumbani kwake, na akaweka bayana kwamba moja kati ya nyakati ambazo alikuwa zinampa wakati mgumu ni issue ya kufahamu kwamba Tiffah bwana ni mtoto wake of course, lakini yuko mbali South Africa. Akitaka kumuona bwana lazima awabuku flight, yeye aende au wao waje. Kwa hivyo basi, kutokana na sababu hizo zilipelekea DIAMOND akawa anapitia wakati mgumu, lakini finally anadai kwamba sasa hivi bwana tayari ameshapata tena binti mwingine hapa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho kimemfurahisha, amekuwa na furaha to the maximum. Kwa hivyo basi ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyofurahi. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba tumeona kwamba mtoto wa DIAMOND ametunzwa pesa nyingi sana bwana, takriban zaidi ya milioni 400 baada tu ya kuzaliwa. Watu ambao walikuwa wamejitokeza pale hospitali kwenda kumtembelea Zuchu kumpa pongezi pamoja na DIAMOND, kila mtu ambaye alikuwa anaenda bwana lazima aende na kibunda. Hivyo basi DIAMOND bwana alipokea zaidi ya milioni 400 baada tu ya Zuchu kujifungua.
Lakini ukiachana na hayo yote, sasa hivi bwana, kuna mambo mengine mengi sana of course, kama ulivyosikia hapo awali yamekuwa yakifunguka, na sio hayo tu, yani mambo yamekuwa yakiibuka, lakini ni mengi zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana ni kwamba tayari bwana sasa hivi kuna plani nyingi kubwa kuhusiana na mtoto wa Diamond, kuhusiana na maisha ya Diamond kwa ujumla. Bwana, watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini siri zinaanza kufunguka taratibu kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya mtoto huyo, kitu gani ambacho wamepanga kwa ajili ya Zuchu, kwa sababu tunajua kwamba Zuchu ukiachana kwamba ni mke wa Diamond, lakini pia ni msanii, ni mfanyabiashara huyu Zuchu bwana, ni entrepreneur. Tunajua kwamba ana brand yake ya t-shirt na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba mtoto wa Diamond mwingine ambaye naye pia ameibua mijadala mizito, huyo Nasibu, sorry, huyo anayefahamika kwa jina la Dylan au Abduli ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, bado kwa upande wake bado ni kitendawili, kwani Diamond bwana haonyeshi ukaribu na yeye hata kidogo, jambo ambalo linawatia imani, linawasononesha watu wengi huko mitandaoni. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, watu wakiwa na compare lifestyle ambayo anaishi huyu mtoto ambaye anaitwa Dylan wa Hamisa Mobetto na Diamond ukilinganisha na watoto wengine, na sasa hivi ukizingatia kwamba ameongezeka tena mtoto mwingine wa tano, wadau wanakuambia kwamba yule Dylan bwana, swala la kujua kwamba yuko na baba asahau. Maana wadau wanakuambia kwamba hata Tiffah mwenyewe pia utawala wake tayari umeshakwisha, kwani Diamond ameshapata tena binti mwingine. Kwa hiyo zile mambo za kupendelewa Tiffah akiwa kama binti pekee wa Diamond zinakuwa zimeishia hapo. Sasa je, kwa upande wa Dylan tayari Diamond atakuwa na mtoto mwingine wa kike hapa hapa Bongo ambaye anapata access muda wote kuwa naye. Je, itakuwaje? Kwa hiyo mijadala bwana inazidi kuongezeka huku watu wengi sana wakiwa wanajiuliza kwamba bwana, kuna siri gani tena nyingine ambayo imeibuka kupelekea mpaka Dylan hapati nafasi ya kuwa na baba, maana sasa hivi napo pia tunaona drama zinazidi kuongezeka huku kuna drama ya Hamisa Mobetto Diamond kumkataa mtoto wake. Mama Dangote pia alishawahi kumkataa Hamisa Mobetto tokea zamani pamoja na yule mtoto, lakini pia upande wa pili huku napo pia tunaona Zuchu naye pia hakuna maelewano mazuri na Mama Dangote. Kwa hiyo bwana, mijadala inazidi kuongezeka kama ulivyosikia, the way ambavyo Baba Levo naye pia amefunguka au ametoboa baadhi ya siri kuhusiana na familia ya Diamond pamoja na jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameamua kulea wanaye. Bwana, mijadala inazidi kuwa mingi, maswali yanazidi kuwa mengi, lakini at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, tuambie kuhusiana na hizi drama ambazo zinaendelea katika familia ya Diamond.